Sisi kama wilaya ya Longido, kwa maana serikali ya wilaya ya Longido pamoja na halmashauri yetu, kazi kubwa tulionayo sasa ni kuongeza ukusanyaji wa mapato. Stendi hii parking ya malori jinsi ilivyo, ukiangalia kitakwimu, kwa siku moja yanapita malori maximum malori 300, na ikiwa kiwango cha chini kabisa ni malori 180 mpaka 200. Hasa malori yakiingia hapa kupaki, tunatoza lori moja shilingi 5,000. Sasa unaweza kuona kwamba kama parking ya malori haitumiki kwa 180 kwa 300, tunapoteza shilingi ngapi kwa siku kama malori yakiwa yanapaki hapo. Lakini pia eneo hili jinsi lilivyokaa limekaa kimkakati, kwa sababu sisi mpaka huu wa Namanga na Kenya ndio lango kuu la kibiashara kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo uwezekano wa magari kupita, uwezekano wa magari kupaki na halmashauri ikapata mapato yake ni uhakika usiotiliwa mashaka ya aina yoyote. Kazi imeanza kufanyika mpaka sasa tunazo lita 1000 za mafuta kwa ajili ya kuanza kazi hii, kuendeleza hii kazi. Lakini jambo la pili, rasilimali zetu zote tunazo. Tunalo lori la halmashauri ambalo litatumika pia kuleta vifusi hapa, kuleta material kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa hii stand. Choo chetu kimejengwa, kimefikia level hiyo ya boma. Kazi iliyobaki ni kazi ya upauaji na kutengeneza mifumo ya maji humo ndani. Maji yapo hapa, tena yanapita nyuma tu ya hiki choo. Umeme tayari tunao, tulisha ulipia tayari. Sasa kazi zilizobaki hapa ni hizo za kutengeneza hayo mageti, kuweka moram hapa chini, ukamilishaji wa hicho choo na kuweka sasa mifumo ile mizuri kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hapa tunapoteza mapato mengi ambayo ingetusaidia kusukuma shughuli zingine za maendeleo. Maelekezo yangu ni kwamba ifikapo tarehe 31 au tarehe 30, 31 mwezi Mei, haya marekebisho ya kawaida haya yao yamefanyika, lakini stand hii parking ya malori ianze kufanya kazi. Lakini faida nyingine ni nini? Kama parking ya malori hapa itakuwepo na itaendelea kufanya kazi vizuri, ni kama maeneo yote haya ni viwanja vya watu vimepimwa. Kwa hiyo kasi pia ya ujenzi kwenye maeneo haya itaongezeka. Wale wanaokuja kupaki malori hapa wanahitaji huduma za chakula, wanahitaji vinywaji, wanahitaji kulala. Kwa hiyo maeneo haya pia watu watajenga nyumba za kulala wageni, lakini pia wapo mama ntilie watauza vyakula vyao, wanaouza vinywaji watauza. Kwa hiyo stand kama stand, hii parking ya malori ina trickle down effect kubwa kwenye eneo hili lote ambalo viwanja vya watu vimepimwa na baadhi ya watu wameshaanza kujenga makazi yao. Kwa hiyo sisi tu halmashauri tutapata mapato, lakini pia hata na wananchi wengine kupitia stand hii nao watainuka kiuchumi, kama shughuli zao zile za kiuchumi nazo pia zitaongezeka. Chanzo hiki ni muhimu sana. Mapato hapa yani yasivuje wala yasipotee kabisa. Tuongeze pale tulipo, kama tunadhani kwamba bajeti yetu ni 2.3B, hasa ipande kidogo kama nilivyosema jana kwenye huko kwenye 3. Hiki ni chanzo kingine cha mapato kinapotea, na tutaendelea kuexplore vyanzo vingine vya mapato.